Kano ndani ya watakatifu, ndani ya watu wa Mungu walioitwa na Mungu. Lakini lengo lake kubwa ni kulisambaratisha kanisa. Wakati mwingine tumekuwa kila mmoja anaposimama anajivunia dhehebu lake, lakini sio kusudio la Mungu. Na hasa kwa wakati kama huu, ni wakati ambao tunakaa, ni wakati hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao nilikuwa nikiwasiliana nao, viongozi wa huduma hii. Lakini acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu ambaye amewalea hawa watu. Mungu akubariki sana baba. Ninaamini ya kwamba hicho kipawa Mungu alichokupa kuwalea wenye wito kama hawa ni neema. Sio watu wote wanaweza kumlea mtu mpaka akafikia kwenye kusudio. Kwa hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Na ninaamini kabisa, ninaamini watatoka watumishi wengi kwako na watakwenda huku na huku kwa ajili ya kuleta uamsho wa kweli. Sasa hivi kuna uongo mwingi sana. Ukweli ni mdogo sana. Wengi wanaoitwa ni watumishi wa Mungu, lakini wengi wanatumia mlango wa pembeni, na wengi wao sio hata shetani, bali ni tamaa zao tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Bwana Yesu. Nakumbuka wakati namuuliza Bwana nitaenda kusema nini, kabla hata hawajanipa ratiba watumishi wa Mungu hao waliniambia tu tutakuwa na kongamano. Bwana akaniambia fundisha kujua nafasi ya mtu na upekee alionao. Akaniambia kwamba watu wengi sana, ndio maana leo unaweza ukashangaa kuna wakati fulani linatokea wimbi fulani, halafu watu wote walioitwa na Mungu wanakuwa na injili inayofanana. Ni kwa sababu watu wengi hawajajua wameitwa kama kina nani. Ndiyo, umeitwa kama nabii, lakini umeitwa kwenye nafasi gani? Manabii mnaweza mkasimama 10, lakini utendaji haufanani. Wachungaji mnaweza mkasimama 100, lakini utendaji haufanani. Mitume tunaweza tukasimama 200, lakini utendaji haufanani. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujajua nafasi zetu. Mimi kama Esther Masanja nimeitwa, lakini natakiwa nisimamie kipengele gani? Kwa sababu siwezi kuwa vyote nimevisimamia mimi. Mimi nani? Huduma zinafananishwa na mkono wa mwanadamu. Huduma 5. Hii mikono ukiitazama haifanani. Utendaji wa hiki kidole sio utendaji wa hiki. Na ndivyo ilivyo. Yesu Kristo wakati anaenda mbinguni aliacha hizi kalama, hizi huduma 5 aliziacha. Na hizi zote ili ziweze kusaidiana. Lakini cha ajabu sasa hivi hatutaki kusaidiana. Mchungaji anamponda nabii, nabii anamponda mchungaji. Siku moja nikasikia mtumishi mmoja, mimi wasipendi kumuita mtu hata kama najua huyu sio wa Mungu, siwezi kumuita ni mtumishi wa shetani, kwa sababu muda wote anaweza akatubu na akarejea kwa Mungu akawa mtumishi wa Mungu. Tujifunze kwa Paulo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye analitesa kanisa, lakini baadaye aligeuka akawa mtumishi wa Mungu. Sasa mimi huwa sipendi kumuita mtu wa shetani hata kidogo, na sitaruhusu shetani kumpa nafasi awakamate watu wengi. Sitaruhusu. Nitawaita watumishi. Mimi sijui ni mtu mwenyewe ajipambanue, ni mtumishi wa shetani au ni mtumishi wa Mungu, ni yeye mwenyewe anajua, kwa sababu mambo ya wokovu ni siri ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsikia siku moja alikuwa anasema yeye ni nabii, nikamsikia anatoa unabii. Akaanza kusema, we mama, hebu njoo hapa, njoo hapa. Akaanza kumtabiria, akamwambia mimi sio kama mchungaji wako. Si unaona hiyo dharau? Akaanza kumwambia hivyo, lakini cha ajabu sasa hivi simuoni tena. Mungu huwa hatembei na watu wenye kiburi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaenda kwenye somo langu, ngoja nishuhudie kidogo. Nitazungumza.
Naweza nikasema kwamba Bwana alinipa ujumbe. Mara nyingi sana anaponipa jumbe tofauti tofauti, lengo ni kulirejesha kanisa lake. Kwa sababu aliniambia yuko siku za mwisho sana anakaribia kurudi. Tena yupo malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ujumbe ambao mara nyingi huwa napata shida kuusema, lakini nasema kwa sababu nimepakwa mafuta kwa ajili ya hiyo na siwezi kukwepa. Nisiposema naweza kupata adhabu. Ni ujumbe ambao unasema makufuru ndani ya kanisa. Na huu ujumbe umepingana na watu wengi. Na wengine wanaona najivuna, wengine wananiita majina wanavyotaka, lakini sijali. Sina shida na majina mabaya, sina shida na majina, na sina shida na sifa za duniani. Lakini ninachojua naifanya kazi ya Mungu, na baada ya hapo nitairithi mbingu. Ndo kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nakumbuka ilikuwa mwaka 2020. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa pili. Nakumbuka ilikuwa usiku. Lakini wakati ule nilikuwa ninapitia changamoto kidogo ya kiafya. Nakumbuka nimetoka kwenye maumivu makali, tena nakumbuka nilikuwa nimelazwa hospitali, nimerudi nyumbani, siku ya pili yake ndo nikapata haya maono. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimelala usingizi, nikaanza kuhisi uwepo wa Bwana ndani ya nyumba, ndani ya chumba changu. Na mara tu nilishtuka kutoka kwenye usingizi. Niliona chumbani kwangu kulikuwa kumejaa utukufu mwingi sana, na mume wangu alikuwa amelala usingizi fofofo kabisa. Na mara nilisikia sauti ikisema nami. Sauti ile iliambatana na mwanga mkali sana ambao ulikuwa ukishuka kutoka juu. Niliinuka, nilikuwa nimelala, nikakaa. Nilipokaa akasema nami akaniambia, Esther, nataka nikupe ujumbe siku ya leo. Uzungumze na kanisa langu la Afrika pamoja na kanisa la Tanzania na popote utakapoenda. Akaniambia ya kwamba sikiliza, watu wangu wengi wananikiri kwa vinywa tu, lakini mioyoni mwao wameachana na mimi. Akaniambia leo kanisani utukufu wangu umepungua, ni kwa sababu ya sheria ambazo mwanadamu ameziacha. Akanipa katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29. Ningeomba mtu mmoja anisaidie kusoma. Mhubiri 7:29.
Yes.
Ndiyo.
Mhubiri 7 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema,
Wamebuni maumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili Bwana aliniambia akasema, watu wengi sana leo wanaliita jina langu, lakini kiukweli ni kwamba wameachana nami na wamefarakana nami mioyoni mwao. Wengi wao wanakiri kwa kinywa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lakini hawataki kuongozwa na mimi. Nikamuuliza Bwana maana yake nini? Akasema utaona. Na mara tu alinichukua katika roho. Mara nikaona mtu mmoja niliyekuwa ninamfahamu, ni mtu niliyekuwa namfahamu, tena ni mtu niliyekuwa tunaabudu kanisa moja. Ni binti. Nikamuona, nikachukuliwa, nikapelekwa, nikaona wakati nafasi yake ameokoka siku ya kwanza. Na hata baada ya hapo alivyokuwa akimtafuta Mungu, na alipanda utukufu na hata utukufu. Nilishuhudia alipanda mpaka ngazi nyingi tu, kwa sababu mbinguni niliona kumetengenezeka ni kama ngazi. Na mara nikashuhudia yule binti alitazama nyuma. Alipotazama nilishuhudia alianguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikashangaa alipoanguka, nikamuona ni kama mtu alikuwa na mwelekeo huu. Alipoanguka aligeuka akaelekea mkono mwingine, upande mwingine. Nikashuhudia yule binti hatua zake namna alivyokuwa akienenda. Na mara nikashuhudia amefika kwenye lango fulani.
Na hilo lango sikuliona kama linatokana na nchi za Kiafrika, kwa sababu lile eneo niliona watu wake ni weupe, lakini nilivyotazama niliona kama ni watu wa Asia. Niliwafananisha hivyo. Mara yule binti aliingia katika shimo, mara nikaona amepanda. Alipopanda nikamuona yule binti alikuwa amezungukwa na viumbe watatu. Nikaanza kushangaa. Wakati nashangaa, Bwana akaniambia utaona. Na mara nikachukuliwa tena nikapelekwa mpaka nyumbani kwao, alikuwa amelala fofofo kabisa. Nilipofika pale, Bwana akaniambia tazama vizuri. Nilipomtazama vizuri nikawaona wale viumbe aliotoka nao wale watatu. Mmoja alikuwa ameshika kichwa. Nikamuuliza Bwana maana yake nini? Akaniambia tazama vizuri. Yule binti alikuwa amesokota nywele dread hizi. Dread ambazo wanawake wengi wanasuka. Lakini mimi sikuwa najua kumbe alikuwa ameunganisha na nywele zingine ambazo hazikuwa zake. Akaniambia haya ndo makufuru ambayo nimekuambia. Watu wengi wanaingia nyumbani mwangu wamejaa makufuru na mimi sina tena nafasi, wamebeba vitu vya shetani. Na mara tu tena nikaona kiumbe mwingine alikuwa ameshikilia kucha. Tena nakumbuka ilikuwa ni mkono wa kushoto. Nilipotazama mimi mara zote nilikuwaga namuona ana rangi. Mimi sikuwa najua, nilikuwa najua amepaka tu rangi. Kumbe alikuwa na kucha za bandia lakini zimekatwa, yani ni fupi tu, hazikuwa ndefu sana. Na mimi nilizoea kuona kucha za bandia mtu lazima ziwe ndefu, lakini siku ile zilikuwa ni za kawaida. Nikaanza kushangaa sana. Na mara nikaona kiumbe mwingine alikuwa amesimama kwenye meza ambapo kuna mafuta yamewekwa pale. Nikamuuliza Bwana maana yake nini? Akaniambia haya ndo mafuta ambayo mtu akipaka yanambadilisha ngozi. Alikuwa mtu mweusi, mara unashangaa na kuwa mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Bwana akanirudisha kule kwenye lile lango. Na ndipo nikaona lile lango limesambaa dunia nzima na hasa kwa nchi za Kiafrika. Akaniambia watu wangu wengi wananikufuru kwa sababu. Nikamuuliza maana yake nini? Akaniambia mimi sipendezwi na vitu visivyo vya asili. Mwanadamu nilimuumba mkamilifu, lakini tazama leo haliziki na kucha zake, haliziki na nywele zake alizopewa, haliziki na ngozi aliyopewa. Bwana akaniambia sipendezwi. Akaniambia nenda kaseme kanisani. Mimi nilianza kujiuliza maswali mengi sana. Ninakwenda haraka haraka. Nikajiuliza maswali mengi kwa sababu ya mazingira ambayo mimi nayafahamu. Kiukweli ni kwamba kanisani kwangu walikuwa wakiniita majina ya kila namna. Na wengine walikuwa wakimfuata mume wangu na kumwambia mbona unaishi na bibi kizee ndani? Mwanamke ni kijana lakini amejiweka kama mzee. Lakini namshukuru Mungu mume wangu anaelewa hilo. Alinipenda kama nilivyo na hajawahi kujutia kuwa ni hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huu ushuhuda. Watu wengi sana wamebadilika na sasa wanamtafuta Mungu kibinafsi. Baada ya pale Bwana aliniambia sema na watu wangu. Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa. Kulipokucha asubuhi siku ya Jumamosi nilimwelezea baba yangu mchungaji ambaye ananilea. Nilipomwelezea akanipa ruhusa. Jumapili nilisimama nikasema na watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kanisa ambalo ninasali naweza nikasema 90% wamebadilika, kwa sababu mabadiliko ni ya mtu binafsi. Nimesema tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ninavyoshuhudia eti nitamfuata mtu nimlazimishi. Silazimishi. Kikubwa mtu asikie ujumbe ambao mimi nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema kwamba leo kanisani kwetu hawapo wenye mawigi, wapo. Siwezi kusema kanisani kwangu hawapo wenye kucha za bandia, wapo. Haleluya. Mtu mwingine akanipigia simu akaniuliza, wewe Esther, mbona wewe unakazana tu kutuambia sisi, mbona kanisani? Nikamwambia hivi, sikiliza. Mtumishi wa Mungu kazi yake ni kusema, sio kulazimisha. Mabadiliko ni ya mtu mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baada ya pale Bwana alinichukua akanipeleka kwenye bustani nzuri. Akaniambia hapa ndiyo asili ya mwanadamu. Akaniambia hapa ni bustani ya Edeni. Kiukweli ni kwamba lile eneo kulikuwa ni kuzuri, siwezi kukuelezea. Hata hali ya hewa hii tunayovuta, hali ya hewa hii wapendwa, ni chafu. Naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema ni chafu. Kwanza ni eneo ambalo halina amani kwa sasa.
Lakini nakumbuka pale nilipopelekwa kulikuwa ni kuzuri sana, kunavutia, hali ya hewa yake ni nzuri. Nakumbuka na mara nikamuona Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaona. Mimi nilivyowaona ni watu ambao wamezungukwa na utukufu, hata huwezi kuona utupu wao. Na mara tu walipomkosea Mungu, mwanadamu yule akaanza kuhisi yuko uchi, yani roho ya aibu ikamvaa. Na ndipo Bwana Yesu akanielezea, akaniambia hata leo mwanadamu ambaye ananicha mimi na anashika sheria zangu, utukufu wangu unamzunguka. Unamzunguka kama nilivyosema. Akaniambia kama nilivyosema, mtu akiwa ndani yangu na mimi ninakaa ndani yake. Kwa hiyo ninapokuwa niko ndani yake, mimi najidhihirisha kwake kwa kumfunika na utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya pale akanichukua akanipeleka mahali. Nakumbuka lile eneo niliwaona watu wengi wanatoka kanisani. Niliwaona watu wengi wanatoka kanisani. Na mara nikamuona mwanamke mmoja alikuwa katikati ya kundi kubwa. Huyo mwanamke nakumbuka alikuwaga amevaa kitenge, nguo za vitenge. Usiseme kwa sababu mimi navaa kitenge kwa sababu nilimuona yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamuona yule mwanamke alikuwa amevaa nguo ya kitenge na amefunga kitenge kiunoni. Na huyo mwanamke nakumbuka nilimuona alikuwa amefunika na kichwa chake. Nilimuona akaniambia tazama vizuri. Na ndipo nikagundua yule mwanamke alikuwa amezungukwa na utukufu wa Mungu kama ule niliouona wa bustani ya Edeni. Na ndipo Bwana alianza kunifundisha siri kubwa sana kwa habari ya mwanamke. Hebu acha nisiende huko kwa sababu ya muda. Ninashuhudia haraka haraka huu ujumbe kwa sababu ya muda, nataka turudi kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo alipoanza kunifundisha thamani ya mwanamke anayemcha Bwana. Unajua kuna siri moja wanawake hatujajua. Shetani alichokifanya, jambo la kwanza kabisa, mwanamke ukijitazama unajidharau. Yaani unaona kama hujaongezea kitu hufai. Lakini sikiliza, ipo siri kubwa sana. Mungu alipomchukua Hawa akampeleka kwa Adamu, alipendwa kama alivyo. Sasa nikamuuliza Bwana maana yake nini? Ni kwa nini hasa wanawake wengi tunapenda kujiongezea? Yaani hatuliziki na namna tulivyo. Akaniambia ni kwa sababu moja. Wanawake wengi walipokea ile laana na tamaa yako itakuwa juu ya mme wako. Kwa hiyo unajaribu kupambana, yani uwe tofauti kidogo. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiuhalisia mwanamke hakuumbwa ajiongezee kitu chochote. Tunaelewana watu wa Mungu? Huu ushuhuda uligusa sana kuhusu wanawake tu sana. Na baada ya hapo ndipo aliniletea tena watu wengi ambao wamejichora tattoo. Wengine wanajichora, mtu anajichora hapa labda sura ya mke wake au ya mpenzi wake au jina. Akaniambia Bwana hapendezewi kabisa na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda haraka haraka. Baada ya hapo Bwana nilimuuliza maswali mengi sana. Akaniambia watu wengi sana wanafananishwa na kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ezekiel sura ya 8 na mstari wa 14. Ndani ya kanisa. Ninaomba tusome 14 mpaka 16. Ezekiel 8 mstari wa 14 mpaka 16.
Sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Mwanamke wa uzuri.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Endelea.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwepo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kuelekea upande wa mashariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kanisa la sasa linafananishwa na wana wa Israeli kipindi kile. Walimwacha Mungu kwa mambo tofauti tofauti. Unaposoma Biblia utagundua Mungu aliyekuwa akiabudiwa Tamzi, yani Mungu wa urembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, akanipa kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari wa 5. Kutoka 33 Ndiyo.
Sura ya 33 mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda.
Haleluya. Bwana akaniambia kwamba niliambie kanisa lake, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Shetani amejaribu kuondoa ukweli ndani ya kanisa na kutoa nje ukweli wa Mungu. Na ndipo mara tu Bwana akanipa tahadhari, akaniambia, sikiliza mwanangu Esther, ujumbe huu nimekupa, ni lazima uwe shujaa na uwe hodari, kwa sababu utakutana na matukano ya kila namna, utakutana na kukataliwa. Alinionya maneno mengi sana, na mara tu niliona makundi ya wanawake ambao ni wachungaji na nikaona makundi ya wanaume ambao ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanaukataa ukweli huu, lakini akaniambia usiogope, niko pamoja na wewe. Akaniambia ujumbe huu nimekutuma sio kwa ajili ya kwenda kuwahubiri walioko nje, ni wale walioko ndani ambao tayari wamekwisha kupotea na bado wanajihesabia haki ya kwamba hiki sio dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka akanipa kile kitabu cha Ezekiel sura ya 3 na mstari wa 7.
Sura ya 3 mstari wa 7.
Na mstari Yeah.
Neno la Mungu linasema, bali nyumba ya Israel hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israel wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Haleluya. Na ndipo nikaona Bwana akanichukua akanipeleka mahali fulani. Mimi huwa sisemi jina. Nakumbuka huyo mtumishi alikuwa ni mwanamke, tena ni mtumishi wa Mungu ambaye hata mimi nilishawahi kushuhudia anatenda miujiza mingi sana hapa Tanzania. Lakini alikuwa ni mtu anayejipamba sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikachukuliwa nikapelekwa kwa mwanamke mwingine ambaye ni mtumishi wa Mungu, yupo Tanzania. Anapenda kuvaa nguo fupi sana, lakini yupo madhabahuni. Na ndipo Bwana akaniambia, Esther, mimi niwe lazi na mwanamke ambaye amevaa mavazi ya kikahaba? Nikasema ni kweli Bwana. Wakati nasema vile, aliletwa mwanamke kahaba aliyekuwa amevaa mavazi mafupi. Tena nakumbuka alikuwa amevaa na wigi refu, alikuwa na makucha marefu na rangi za kila namna alikuwa amepaka. Lakini alikuwa ana kope, nakumbuka. Alikuwa ameweka kope za bandia na mapambo ya kila namna, makeup ilikuwa ya kutosha. Na ndipo akamsimamisha katikati ya wale watumishi wenye jina la Mungu. Akaniambia, katikati ya hawa wa kwangu ni yupi? Mimi sikuona utofauti. Sikuona utofauti. Akaniambia hili ndio kanisa langu. Nilikaa nikamuuliza maswali. Nikamuuliza, Bwana Yesu, unasema sio watumishi wako. Nikamwambia, mbona nilishawahi kushuhudia mtumishi huyu anatenda miujiza mikubwa sana. Na ni kweli anatenda miujiza mikubwa sana. Akaniambia, je, hukusoma? Nilisema wengi watakuja watasema, Bwana, Bwana, sisi tulifukuza mapepo, tuliponya magonjwa, tulitabiri, tulitoa unabii kwa jina lako. Na mimi nitawaambia, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 8.
Sura ya 15 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yes. Akaniambia, na mara tu nikakumbuka kati ya wale watumishi mmoja alikuwa anasisitiza mwanamke lazima ajipambe. Nakumbuka kabisa. Na ndipo Bwana nikamuuliza, je, hatustahili kujipamba? Akaniambia kuna mapambo ya watakatifu. Akaniambia, Esther, unajua hata vazi ni pambo. Haleluya. Ukisema usijipambe maana yake utembee uchi. Hata vazi ni moja ya pambo linalomficha mwanadamu, linamfanya mwanadamu apendeze, awe na muonekano mwingine. Ni hata vazi ni pambo. Tena na ndipo Bwana akanieleza, akaniambia waambie wanaokubali wakubali, wanaokataa wakatae, lakini wewe utakuwa umenawa. Haleluya. Nikamuuliza swali, kwa nini unanipa injili ngumu? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi Kristo alinichukua akanionyesha namna nchi yetu, viongozi wa nchi hii ambao mpaka leo wako kuzimu. Nikamkumbuka kule, nikamuuliza Bwana maana yake ni nini? Akaniambia nimekupa injili ya uamsho, injili ya urejesho. Kama vile mtumishi wa Mungu Ezekieli alipewa injili ya urejesho. Wana wa Israeli aliambiwa azungumze nao maneno ya urejesho kutoka utumwani warejee Israeli. Akaniambia watu wangu sasa wako utumwani, kanisa langu liko utumwani, na mimi ninataka kurudi, lakini ninataka kanisa langu warejee kwangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo akanipa tena Mathayo 7:22 mpaka 23.
Mstari wa 22, neno la Mungu linasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Haleluya. Huo ndio ujumbe wa kanisa la leo, ambao tunafikiri tunaenenda na wakati, lakini sio kuenenda na wakati. Ningependa tukumbushane kwamba sisi sote hapa duniani tumekuja tunapita tu, na hatutakiwi kuzama kwenye hii dunia, kwa sababu hii dunia ina mwisho wake na vitu vyote tutaviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara Bwana akaanza kunifundisha mambo mengi mengi, na kisha akaniambia ngoja nikuonyeshe watu wanaojipamba wanaenda wapi. Akanichukua. Akumbuka nilimkuta mwanamke wa Kiafrika, alikuwa na muonekano mzuri sana nilipomtazama, lakini nilimuona alikuwa katika hali ya kufa. Na mara yule mwanamke nilipomtazama kwenye kichwa chake alikuwa na nywele rasta ambazo zimesokotwa, nywele fulani tunaziita za Kimasai, ndogo ndogo sana. Alikuwa amesokota nywele za namna hiyo. Na yule mwanamke nilimuona alikuwa ni mweupe, lakini kwenye macho yake alikuwa na kope bandia, na mara alikuwa na makucha bandia. Kumbe ule weupe haukuwa wa kwake. Na ndipo mara tu niliwaona wale viumbe watatu ambao niliwaona kwa mpendwa wangu, na mwingine wa nne alikuwa ameongezeka ambaye sikumuona kwa mpendwa wangu yule. Mara nilimuona yule mmoja, walikuwa na hasira kali, wanatisha ukiwatazama. Nikamwona yule mwanamke alikuwa anahangaika. Ngoja nikupe siri moja. Ukimwona mtu anakufa anapiga kelele mpaka akandamizwe hivi, akandamizwe. Kuna watu anataka kufa mpaka akandamizwe, ashikiliwe na watu hata wanne. Nikwambie tu ukweli, mtu wa Mungu, mtu kama yule, yani jiuliza anaenda wapi. Na ndipo nilimshuhudia yule mwanamke, alikuwa anaona anaenda wapi, na alikuwa anapata mateso makali. Yule dada alikuwa anapiga kelele sana. Nikamwona yule aliyekuwa anahusika kwenye nywele alikuja akasema hivi, hivi vitu huwezi kwenda napo popote. Alishika hivi, alivuta. Alipovuta nilishuhudia zile nywele za bandia zilitoka na nywele za kwake. Katika ulimwengu wa roho nilimuona amebaki fuvu, nyama tupu.
Kiukweli nilianza kusikia maumivu makali sana. Nikatamani nipige kelele. Wanawake, laiti tungejua, laiti tungetambua thamani ambayo Mungu anatuthamini, tusingefanya hivyo, wala tusingeenenda kwa namna dunia inavyoenenda. Nikamuona vile, na mara nikamuona yule mwenye kope alivuta zile kope kwa ghadhabu sana. Na ndipo kumbe nikagundua zile kope zinapobandikwa zinakuwa zimegundishwa pamoja na hizi kope za kawaida. Kwa hiyo zilitoka na za kwake. Na kila mmoja wale viumbe walikuwa wanasema huwezi kwenda kuzimu na vitu vyetu. Hivi lazima vibaki duniani ili tukavieneze tena huko duniani na wengine wakavitumia. Na mara nikashuhudia ameenda kwenye kucha yule, alivuta kucha zote na hizi kucha ziliondoka na kucha za kawaida. Nilishuhudia yule mwanamke alikuwa anapiga kelele kwa maumivu makali, na wale watu waliokuwa wakimzunguka walikuwa hawaelewi kinachoendelea, wanamuonea tu huruma. Kumbe mwenzao yuko kwenye mateso makali sana. Na niliona anahisi maumivu makali sana. Na mara tu akaja yule wa mwisho akasema hivi, ulitumia vitu vyetu, huwezi ukaenda na hii ngozi kwa sababu sio ya kwako. Nilimuona yule kiumbe alishika kichwani, alimvua kama vazi. Na nilishuhudia yule mama alikuwa nyama tupu, na ndipo pale pale alikata roho. Kiukweli nilisikitika sana, nilisikitika sana. Mtu mwingine unapoongea hivi unaona kwamba unasimulia story, lakini kiukweli sio story. Mtu wa Mungu, nikwambie tu ukweli. Wewe unayefikiria kwamba ni story, sio story. Hapo unawaza unasema uongo wake, sio uongo. Nirudie tena, sio uongo. Sio uongo, ni halisi. Na usisubiri mpaka siku ya mwisho ndo useme ya kwamba nilisikia kwa Esther alisema. Ukweli ni kwamba kanisa tumepotea. Na ndipo Bwana nilirudi nikamuuliza swali, kwa sababu nakumbuka hata sisi kanisani kwetu hawakuwa wanafundisha mambo kama hayo. Nikamuuliza nitasema nini? Mbona mimi nitaonekana kama mzushi? Nikagundua kwamba nitapoteza marafiki zangu. Nikagundua nitapoteza wapendwa ambao nilikuwa napendana nao. Lakini Bwana akaniambia niko pamoja na wewe. Hili neno nilipofika hapa nikalisoma, ni machozi yangu yamenitoka. Kwa sababu gani? Nimegundua niko kwenye eneo ambalo tunatembea safari moja. Nikamuuliza Bwana itakuwaje? Akaniambia nenda kaseme. Na tena akanionya akaniambia tathmini sio yako, we kazi yako kusema. Na kweli toka siku zile nikishasema napumua, sina sababu ya kumfuatilia nani kabadilika nani hajabadilika, sina sababu. Na baada ya huu ujumbe kutoka, nilifuatwa na watumishi wengi sana, wasomi, wakawa wananipigia simu wananiuliza, Esther, kwa nini unataka kulitwisha kanisa kongwa kubwa ambalo hakuna atakayeweza? Nikamwambia hapana, wapo watakaoweza, kwa sababu hakuna neno ambalo linaweza likaanguka bure. Kiukweli ni kwamba ninashuhudia mbele yenu tena, nimemwona Mungu anabadilisha watu wengi sana. Watumishi wa kike leo wanatembea na utukufu wa Mungu kwa sababu hawatembei na vitu vya shetani. Na ndipo Bwana akaanza kunielezea, akaniambia hilo lango uliloliona ni lango la kuzimu ambalo sasa linatenda kazi kwa kiwango cha juu sana. Na kitu kinachofanyika, wale niliowaita kwa jina langu na wenyewe wametekwa, hawawezi kuona tena kwamba hii ni dhambi, haya ni makufuru, hawawezi kuona, wanaona ni kitu cha kawaida. Haleluya. Nilimuuliza Bwana maswali mengi sana. Kiukweli nilihojiana mambo mengi sana na yeye. Nilimuuliza hata swali kwa sababu nimewahi kushuhudia watu ambaye amevaa wigi, anakucha bandia na kadhalika, ananena kwa lugha. Niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja twende kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema tambua upekee wako na nafasi uliyopewa. Tambua upekee wako na nafasi uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura ya 4 na mstari wa 14.
4 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma hiki kitabu tunakutana na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Esther, aliyekuwa ni binti wa Kiebrania. Lakini mambo haya yote yalitokea kule walipokuwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa utumwani. Kukatokea shida katikati ya wana wa Israeli kwamba Mordekai hakumwabudu Hamani. Yaani hakupiga goti kumwabudu Hamani. Biblia yetu inasema kwamba na ndipo mfalme Ahasuero akatangaza kuwaua wote wana wa Israeli. Huu mstari ambao tumeusoma ni mstari ambao unamkumbusha Esther ya kwamba yeye ni nani. Wana wa Israeli wakati wametangaziwa hivyo, Mordekai alipotazama huku na huku hakuona ni nani basi atakayesimama kwa ajili yetu kututetea wakati kama huu. Akagundua kwamba atakuwa ni Esther ambaye ndiyo hasa yuko kwenye ufalme, anao uwezo wa kututetea. Lakini mimi ninaona itakuwa yalikuwa ni mafunuo. Mungu akampa mafunuo ya kwamba ongea na Esther, umwambie afanye hivi na hivi. Lakini Biblia inasema hivi, Esther alipoambiwa akasema, hata mimi tayari nilishatengwa na mme wangu. Karibia siku 30 sijawahi onana na mme wangu, na tayari ipo sheria kali iliyowekwa, mtu yoyote hawezi kumuona mfalme mpaka apewe kibali na mfalme. Lakini Mordekai akajaribu kumkumbusha Esther. Esther akamwambia, sikiliza Esther, unatakiwa utambue ya kwamba ni kwa nini, lazima ujiulize maswali hapo ulipo, ni kwa nini upo hapo, sio wengine. Akamwambia, unajuaje kama huu ndio wakati wa wewe kufanya kile ulichokusudiwa kuwepo ndani ya ufalme? Na ndipo Esther, Biblia inasema akagundua siri, akatoa maagizo kwa ajili ya maombi. Na ndio maana siku ya leo tutaanza kufanya maombi, kwa sababu tu tutakuwa tumejua nafasi zetu ni nini. Kama hujajua nafasi yako ni afadhali uache. Haleluya. Biblia inasema Esther akatoa agizo ya kwamba Mordekai mjomba wangu, niko tayari, lakini kabla sijakitenda hiki lazima nirudishe ile nafasi ambayo Bwana alinipa. Na hiyo nafasi nitairudisha vipi? Kwa kufunga pamoja na kuomba. Na ndio maana nimeshangaa jana wakati nazungumza na watumishi wa Mungu, nawaambia mimi nitakuwa nimefunga, na wenyewe wakasema na sisi tulikuwa na ratiba ya kufunga. Hebu mshangilie Bwana Yesu ambavyo anaweza kutuunganisha kwa pamoja na pasipo kujuana. Na ndio maana leo tuko hapa watumishi wa Mungu. Mimi nizidi kunyenyekea watumishi wa Mungu. Mimi ni mdogo sana kati yenu. Nyinyi ni wachungaji na mimi niko chini ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Niko chini ya mchungaji lakini ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikagundua kwamba hata nafasi ulionayo kuna uwezekano ya kwamba ilishapotea. Kuna uwezekano ya kwamba hujui hata nafasi yako ni nini kwenye wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma Biblia tunajifunza kwa watumishi mbalimbali. Na hasa mimi napenda kujifundisha watumishi wa Mungu walioandikwa kwenye Biblia walioshinda. Huwa sipendi kujifundisha kwa watu walioshindwa. Kwenye Biblia wapo watu ambao tunawasoma walishashinda. Tukianzia kwenye Agano la Kale wapo wengi walioshinda. Tukija kwenye Agano Jipya tunamsoma Yesu Kristo alikuwa mshindi. Lakini ukitaka kujua ushindi wake unatokana na nini, alitambua nafasi yake. Unaposoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae mwana wa pekee. Unajua pale imetajwa thamani. Kitu ambacho kilikuwa kinampa uthamani Yesu Kristo ni kile wa pekee.
Kwa hiyo nikagundua katika maisha ya wanadamu au katika mito yetu ambayo Mungu ametupa kipekee. Haleluya. Sasa kama mimi nimepewa kipekee, nisipotambua upekee wangu ambao Bwana aliuweka ndani yangu, nitakutana na mambo haya yafuatayo. Haleluya. Jambo la kwanza, nitafuatisha namna ya wengine wanavyofanya. Ikifika wakati wengine kwa sababu wanapaka mafuta watu na watu wanajaa, kwa sababu sijui upekee wangu, na mimi nitaanza kupaka mafuta watu. Itafika wakati kama kutabiri lazima mimi ni nabii, manabii wote wakianza kutabiri, sikiliza, nabii anatisha, na mimi nitafanya vile vile, kwa sababu sijui upekee wangu. Haleluya. Kilichomfanya Yesu Kristo awe mshindi kwenye maisha yake yote, kwanza alikuwa anajua upekee wake. Yeye alikuwa ni wa pekee na utendaji wake ulikuwa ni wa pekee na kazi zake zilikuwa zinatendeka kipekee. Hakuna ambaye anaweza akafanana na yeye. Na ndipo juzi sasa wakati namuuliza Bwana akaniambia, sikuwa najua kama nitakutana na watumishi wa Mungu wenye makanisa. Sikuwa najua, nilijua labda nitakutana na wanawake, labda iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo akaniambia ya kwamba nizungumze kuhusu upekee. Ni vizuri mtu wa Mungu kama umeitwa, ni vizuri ukae ujipambanue kabla hujatoka kwa watu. Kwa sababu nimegundua chanzo cha watu wengi kuwa waongo ni kwa sababu hawajui. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaongoza maelfu ya watu. Sasa na mimi kwa sababu tu sijui natakiwa niongoze watu wangapi, nitatamani nifanane na yule. Maana yake nitatafuta mbinu tofauti tofauti ili nijaribu kufanyeje kufanana na mwingine. Na ndipo nikagundua kwamba watu wengi, shetani ametumia hii njia, amewafanya watu wengi wasijitambue katika, na ndiyo hasa hata kwa ajili ya Ukristo. Unajua Ukristo una mipaka yake. Haleluya. Haleluya. Wokovu una mipaka yake. Mtu anayeitwa Mkristo kuna mipaka ambayo anatakiwa aishi. Sasa shetani alichokifanya, ameondoa mtu kutambua hapa nilipo nipo kwenye nafasi gani, utendaji wangu nitende vipi, nifanye vipi kwa ajili ya kumpendeza Mungu na kwa ajili ya kazi ambayo Bwana amenipa. Sasa watu wengi wanakurupuka. Siku moja nilikuwa namuombea mtu fulani. Huyo mtu alikuwa ni msomi tu, amesoma, lakini alikuwa hapati kazi. Anang'ang'ana kufanya biashara na biashara haziendi. Lakini wakati naongea naye nikasikia ndani yangu naambiwa, huyu mtu hakukusudiwa kuwa mfanyabiashara. Na ndipo nilianza kupewa somo pana sana kwenye upekee. Akaanza kuniambia kwamba watu wengi hata kwenye hizi biashara, sijui kazi, watu wengi wameingilia kazi za watu. Na kwa sababu shetani amegundua hiyo siri, anataka kuwatesa watu wa Mungu ili waende tu jehanamu. Hivi kwa mfano, mtu wa Mungu umesoma alafu kazi upati na hujui cha kufanya na umeokoka, unamlilia Mungu kila siku. Shetani anachokifanya, unajua nini? Anakunyima ile sauti ya kupambanua kwamba wewe ni nani. Kwa sababu ukijua utaifuata na utafanikiwa. Ndicho anachokifanya shetani. Hata kwenye utumishi ni hivyo hivyo. Kuna watu wengine jamani wameitwa kwa ajili ya kuomba tu. Lakini sikiliza nikwambie uongo ambao uko sasa hivi. Mtu akiomba siku moja amepata mafunuo mawili matatu, akiamka kesho anataka akafungue kanisa. Kuna watu wengine hawakuitwa kabisa kuwa wachungaji. Kuna watu wengine hawakustahili kabisa kuwa manabii. Na ndio maana uongo mwingi umejaa sana ndani ya kanisa. Na tumedanganya kanisa la Mungu, na watu wa Mungu tutawapeleka kuzimu. Sikiliza nikwambie, mtu aliyejipeleka kamwe hata mbingu hawezi kuiona. Kwa sababu sio nafasi yake. Unajua Paulo anasema hivi, kila kazi itapimwa. Itapimwa inatoka wapi ikiwa ulikuwa unahangaika tu? Umekuwa ni kama chokola unayelandalanda, huna mwelekeo. Utaenda wapi?
Lazima utajikwaa kwa sababu hauko kwenye nafasi yako. Utajikwaa, utajikwaa tu. Sio kila mmoja anastahili kuongoza kanisa. Wengine tulikusudiwa tuongozwe. Sasa kwa sababu tunataka sifa, kuna vitu hivi shetani ambavyo amevinyanyua kwa viwango vya juu sana. Watu wengi kutaka sifa, tamaa ya kuwa mkubwa, tamaa ya kujiongoza, tamaa ya mali, tamaa. Haleluya. I say inasikitisha sana mtu wa Mungu. Lakini ni kwa sababu gani mtu hakukaa jipambanue? Kuna siku moja nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja. Huyo mtumishi alikuwa huko Ulaya. Siku moja walikuwa waombaji sana yeye na familia yake. Siku moja akaona maono. Kwenye mbingu imeandikwa Kiingereza inayosema kwamba plani kulima mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akaichukua kama ilivyo, akasema kwamba ameambiwa na Mungu akahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamka. Alivyoamka asubuhi alikuwa ni tajiri. Akachukua mali zake zote akauza. Akaenda Afrika. Akahubiri mwaka wa kwanza yeye na mke wake. Mwaka wa pili yeye na mke wake. Mwaka wa tatu yeye na mke wake. Kumbuka hafanyi tena kazi aliyokuwa akiifanya, alikuwa ni mkulima. Akaanza kufilisika, amefilisika, amefilisika. Mwaka wa tano akasema, Mungu, hivi uliniita kweli? Mbona sasa nafilisika? Hamna hata matunda sioni. Watu nahubiri injili lakini hakuna hata mmoja anayeokoka na kukaa kwako. Sasa Bwana, nilikuja kufanya nini? Bwana akasema, aha, umegundua siri. Akageuka akamwambia, sikiliza, nilikwambia hivi, mwaka huu utakuwa na mvua nyingi, lima mahindi na kutoka hapo utafanikiwa, na kisha utawategemeza watumishi niliowaita. Akageuka yeye na mke wake, akamwambia, mke wangu, Mungu amesema na mimi. Lakini wamepoteza muda. Wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu, wakabeba spika zao wakazipeleka kwa wachungaji, wakabeba vyombo vyao wakawakabidhi wachungaji, na kisha Bwana akawapa mwelekeo. Na baada ya hapo ana kampuni mpaka sasa hivi la kutegemeza injili. Kuna watu wengine waliitwa kutegemeza injili. Kuna watu wengine wanabarikiwa wategemeze injili. Twende tukahubiri huku na huku. Sasa kwa sababu ya wivu wako umechukua lile neno la kwenda kuhubiri injili, umeanza kuhubiri wewe, na ndio maana huna matunda. Watu wenye matunda utayaona. Askofu hapa anashuhudia, nimesikia, nimefurahi sana, amezaa majembe. Lakini hapa tumesikia kuna watumishi wengi wametoka kwake, tena wanamuita baba. Unasikiaje kuitwa baba? Kwa sababu ulikuwa kwenye nafasi yako baba, na ndio maana unastahili kuitwa baba. Baba maana yake ni kiongozi, ni kichwa. Haleluya. Lakini ni kwa sababu baba alijua nafasi yake. Na hii chanzo cha malumbano mengi kwenye wito, sijui kanisani, sijui kwenye ndoa, sijui kwa baba na mtoto, sijui kwa mkwe na mkwe, sijui jirani na jirani, ni kwa sababu watu hatujui nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe machafuko mengi yametokana na pale mtu kufichwa ukweli wake. Na unapokuwa umefichwa kwenye ukweli wako, kiukweli ni kwamba umetengenezewa moto. Unaishi duniani kwenye moto na bado sijui utaenda jehanamu kwenye moto. Inawezekana ukaokoka kana kama kwa moto ukaenda mbinguni, lakini duniani utateseka. Kwa sababu, na ndipo mambo haya yatakufuata tu: tamaa, wivu, uchungu, lawama, kusononeka, huzuni, kutokuwa na amani, yote yatakuwa kwako. Unamkuta mtumishi wa Mungu hana amani, si ndio? Huna amani kwa sababu hauko kwenye nafasi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa namna hii atafuatana na haya mambo, atakosa msamaha, atakuwa na uchungu, Atakuwa na uchuki. Mtu kama yule jamani anaenda wapi? Jamani, si tuseme mtumishi wa Mungu, Biblia inasema, lakini tuseme tu kwa ajili ya Biblia, sio kwa ajili yetu. Anaenda wapi? Si tuseme? Sasa kama anaenda jehanamu, kwa nini sasa aende jehanamu? Kwa nini nisikubali kugeuka kwa hicho hicho kidogo alichonipa Mungu nikifanye? Mimi nakumbuka maono haya nilianza kufundishwa toka mwaka 2011. Nilianza kufundishwa haya maono. Lakini nakumbuka baba yangu kila nilipokuwa nikipata ujumbe nikimwambia sasa nataka kusema hata kanisani, alikuwa ananiambia tulia, tulia. Nimekaa ndani ya miaka kama 14 niko chini ya darasa. Natamani nifanye hivi lakini naambiwa hapana. Subiri ufundishwe. Na kweli nilikuwa nikifundishwa maadili. Mtu ambaye hayuko kwenye nafasi yake, hata maadili ya kazi yake hawezi kuifanya, hawezi kujua. Nimesema hivi, kila kitu ina mipaka yake na ina kanuni zake. Kila kitu unachokifanya duniani. Sasa mtu ambaye haujui mipaka yako, hujui wewe uliitwa kama ni nani. Ndio nimeitwa kama nabii, lakini nabii kwenye eneo gani, nitende vipi? Kwa sababu hata tunaposoma Biblia, kwenye Biblia kulikuwa na manabii wengi sana. Kwa mfano ukimsoma Isaya, alikuwa fanani kabisa na Yeremia. Yeremia alikuwa anaitwa ni nabii wa maombolezo. Lakini ukimfuatilia Ezekieli alikuwa ni nabii wa ishara. Alikuwa ni nabii wa ishara. Lakini ukimfuatilia Isaya alikuwa yeye ni nabii wa kuambia wana wa Israeli. Na pia mpaka alisubutu hata kuambiwa vue nguo atabiri uchi. Hivi jamani, niulize swali. Kwa kanisa la leo tu jamani, niulize swali. Baba Askofu, imetokea tu mimi Mungu ameniambia nivue nguo nitembee uchi. Manabii wengine watasemaje? Watasema mimi nimechanganyikiwa, watasema huyo sio Mungu, na kisha wataniita shetani kwa sababu nimefanya kinyume na wao wanavyotaka. Nimesema hivi, dunia ya sasa hivi watu wengi tunatenda kwa kufata upepo. Mwaka huu upepo unasemaje? Manabii mwaka huu wanasemaje? Ili wakimbiliwe na watu. Lakini ninamshukuru Mungu, mimi sitaki kufanya kama wanavyofanya wengine. Nitafanya kama nilivyoitwa. Nitafanya kama nilivyoitwa. Niliitwa kuzungumza mambo ya dhambi, tena dhambi ambazo watu wengine hawawezi hata kuzigusia, nitazisema. Niliitwa kwa ajili ya kuwaeleza uzuri wa Yesu na kuzungumza uzuri wa mbinguni na paradiso, nitasema. Niliitwa ili nijaribu kusema namna gani kuzimu inavyotisha, nitasema. Mwingine hata akisimama aseme mimi ni muongo, sijali. Lakini ninachoamini, nikupe siri moja. Aliniambia hivi, ulipo na mguu wangu Esther upo. Madamu umeshika sheria zangu, nitatembea pamoja na wewe, nitanena ndani ya kinywa chako, nitatenda pamoja na wewe. Akaniambia maneno yote niliyokuamuru usiongeze wala usipunguze. Na mimi ndio maana sitaki kuongeza. Kwa mfano, hapa nimezungumza mimi ushuhuda ambao Bwana alinipa kuhusu wanawake. Alinikataza, aliniambia vitu vya kujiongezea, mfano kujikirimu, kope bandia, nywele bandia, sijui kucha bandia na vingine vyote ambavyo ni vya bandia, na nguo fupi ambazo zinafananishwa na makahaba. Ndicho alichoniambia. Mtu mmoja nikamsikia anasema, Esther Masanja ni muongo, mtu aliyechukuliwa mbinguni asiseme wanawake wote wasisuke. Siwezi kulazimisha na sitasema uongo. Mimi sikupewa hivyo, yupo mwingine aliyepewa. Kwa hiyo siwezi nikawa nadandia na nafasi za wengine ni wanyang'anye. Jamani, duniani sio mimi peke yangu, Mungu ana watu wengi. Na ndio maana unaona hapa kuna watu ambao wao kazi yao hii wanaita ni huduma, sio kanisa. Lakini bado pamoja na hiyo kazi wanaoifanya wanachungwa na wachungaji na bado wanawaheshimu wachungaji.
Lakini bado wana huduma kubwa, wameweza kukusanyisha watu. Jamani, tumetoka Dodoma, tumetoka Arusha, tumetoka watu. Hicho kiburi kwa nini hawana wao? Si wangeamua tu waseme kuanzia leo linakuwa kanisa. Si tunakusanya watu, kwani kanisa ni nini? Kanisa si ni kusanyiko la watu? Wangeweza kufanya hivyo, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu wametambua nafasi yao, lakini wanaheshimu nafasi za wachungaji pia. Kama tungetaka kila mtu afanye tu kama, yani eti kwa sababu nimesikia mwingine alisema tusisuke nywele, mwingine alisema tusivae viatu virefu, mwingine alisema tusijui tusifanye hivi, tusivae rangi gani, na mimi nianze kusema hivyo. Siwezi kusema. Nitasema yale Bwana aliyoniambia peke yake, kwa sababu najua yale mengine yako kwa wengine. Siwezi kuchukua ya mtu mwingine nianze kuyazungumza niseme Bwana kanituma. Si ndio uongo huo? Ni uongo. Umesikia kwa mtu mwingine anasema Bwana amenituma. Bwana gani amekutuma? Lakini sioni ajabu, kwa sababu hata shetani anaitwa Bwana. Bwana wao wao wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri mtu wa Mungu ujitambue wewe ni nani, na ni muhimu sana kujipambanua. Na wakati mwingine unaweza usijue kwamba umeitwa kama nani. Hebu kuwa makini, tulia na Mungu, mwambie Mungu, umeniita nitende wapi mimi? Kama wachungaji, jamani, hii dunia ni wengi sana. Ikumbuke kwamba kama ni mchungaji, uliitwa kuwa mchungaji, ukiwa unatembea kinyume na wito wako, amini usiamini, matunda hautayaona. Hautayaona matunda. Hautayaona. Utakuwa unasikia kwa wengine. Uliitwa kama nabii, ni sehemu gani? Au kwa sababu ulitamani tu mtu mwingine anasema hivi. Na kama ukifanya vile, matunda hautayaona. Na hiyo ni njia ya mojawapo ambayo shetani anawafuata sasa wenye vipawa, akawaunganisha na wao wakaanza kutenda kazi yake. Kwa sababu sikia, huduma huwa inatoka kwa Mungu ndani ya mtu. Unajua shetani hana jipya kabisa. Kwa hiyo mimi ndio maana na huwa nasema, unajua hata hao waganga wa kienyeji ambao ukienda wanakutabiria, ni huduma ambayo walikusudiwa toka zamani wawe manabii. Ukimwona nabii wa uongo leo, sio kwamba inawezekana alizaliwa awe nabii wa uongo, ni kwa sababu alikosa kanuni za kiutendaji. Shetani akaanza kutenda kazi ndani yake. Niwaambie kitu kimoja. Hivi jamani, nitolee mfano huu. Kitu kichafu, takataka au nyama iliyooza ikawekwa hapo, si ndio? Hivi utapiga kampeni nzi waje? Wanafuata nini? Si wanaifuata ya kwao, yani wako sehemu yao. Iko hivyo hivyo na kwa watu wa Mungu ambao leo ni waongo. Walikuwa manabii wa kweli, walikuwa watumishi wa kweli, lakini baada ya kuacha zile sheria za Mungu, wakajitoa kwenye sheria za Mungu, wakajiingiza wenyewe kwenye sheria za shetani. Kwa hiyo ngoja nikwambie, siku moja Mungu shetani mwenyewe atawakataa. Atawakataa. Atasema sikukuita, wewe ndio ulinifuata. Ulipofuata tamaa ya mali, mimi ndo nilikuita, ni wewe ukatoka kwa Mungu wako ukaanza kufuata mali, ukatoka kwa Mungu wako ukaanza kufuata sifa, ukatoka kwa Mungu wako ukaanza kufuata umaarufu. Atawakataa. Kwa hiyo iko hivyo. Ufalme wa Mungu una kanuni zake na sheria zake, na ufalme wa shetani una kanuni zake na una sheria zake. Kwa hiyo unaweza kujitoa tu kwa shetani kwa kutenda kanuni za kimungu. Unaweza kujitoa kwa Mungu kwa kutenda kanuni za kishetani. Hiyo ndo kazi ambayo tumepewa wanadamu. Alafu kuna siri moja ambayo hatujui. Siku moja nikaona mtu mmoja. Bwana akaniambia huyu mtu hajaokoka kabisa. Nikasema ndio. Hebu ona. Na ndipo nikaona namna mwanadamu ambao yuko kwenye target hivi muda wote. Yaani kuzimu kule kuko hivi kuna kumulika hivi. Unakosea wapi? Ukikosea kidogo tu umeshanaswa. Na ndipo Bwana akaniambia ndivyo ilivyo moyo wa mwanadamu. Muda wote unawindwa na hizi falme mbili. Ni ufalme upi unaopata nafasi kwenye moyo wake? Ufalme wa Mungu au ufalme wa shetani? Na ndipo nilianza kuwa makini sana na dhambi ndogo ndogo mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna dhambi fulani ambazo ziko kanisani na watu hatuwezi kuzizungumzia. Akanifundisha akaniambia kuna dhambi zinazoonekana na kuna dhambi za ndani. Dhambi za ndani ndo ziko kanisani zimejaa hivi. Na hizo ndo zinazowafanya watu wawe watumishi wa nani? Wa shetani bila kujua kabisa. Inawezekana akakuacha tu kaendelea na kunena kwa lugha, kumbe unanena mapepo. Akakuacha tu, miujiza unaendelea kufanya, kumbe roho ya utambuzi na nguvu ya miujiza ya kuzimu iko ndani yako, halafu hujui. Ngoja nizitaje. Roho ya uchungu, kutokusamehe, chuki, kukosa uaminifu. Hivi vitu ni hatari sana. Na ni siri ya mtu, siri ya mtu. Mtu mwingine huwezi kujua. Mtu anaweza akawa anakuja, Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji, anapiga na magoti mpaka chini, kumbe anakuchukia kuliko unavyofikiri. Na hizi dhambi ndo zinalitesa kanisa kwa sasa. Kuna uwezekano mtu ameacha kuzini, ameacha wizi, ameacha uongo, ameacha kusengenya, lakini moyoni mwake. Ndio maana Daudi anasema ninaliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Tena Daudi anasema neno la Mungu ni kama mwanga wa kummulikia katika njia zake. Tunatakiwa neno la Mungu tulisome kwa uaminifu. Na hii Bwana akaniambia ndo dhambi nyingi, hizi dhambi ndo zinazosababisha kanisa liteswe au kanisa likose majibu. Mtu wa namna hii anapoomba mbele za Mungu ni kelele tu. Mtu umejaa uchungu na muomba Mungu mtakatifu kweli? Mtu umejaa kutokusamehe, una chuki na mtu, na Biblia inakataza kabisa. Halafu wewe unaenda kuomba na unaenda kumuomba Mungu. Unamuomba Mungu gani? Mungu gani ambaye sio mtakatifu? Kumbe Mungu anataka tujitakase mili pamoja na roho. Na ndipo tutakapokuwa tunamwendea, tutakapoita Baba naye ataitika, mwanangu niko hapa. Na ndipo tutaona kanisani majibu ya kutosha. Mimi sijawahi kuona popote Yesu alipokanyaga asiwafungue watu. Siku moja nilizungumza nikasema hivi, nilikuwa nahubiri kanisani kwetu, nikazungumza nikasema hivi, kwa nini leo kanisani matatizo ni mengi sana? Kama ni magonjwa sugu yako ndani ya kanisa. Kama ni manini yako ndani ya kanisa. Kama umaskini uko ndani ya kanisa. Wakati neno linatuagiza. Sizungumzi nikasema utajiri wa kuwa sijui niwe bilionea. Si zaidi ya kula na kunywa, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imejaa ahadi ya maisha yetu, lakini hatuwezi kuvipata kwa sababu shetani ametupofusha fikra zetu. Tunapowaza tunajihesabia haki, mimi sina dhambi, yule pale ndo ana dhambi. Lakini roho ya chuki ni hatari kwa kanisa. Na mimi siku ya leo hatutaingia kwenye maombi kama hatujatubu. Hatutaingia kanisani kama hatutamwambia Mungu tunahitaji hiki kama hatujatubu. Ni lazima tutubu kwanza. Tena toba ambayo tutamlilia Mungu na atusikie. Maombi pekee ambayo hayazuiliwi na shetani na yeyote ni toba. Hebu jifundishe kutubu tu, hata kama umejua hujakosea. Tubu! Wewe ni nani? Biblia inasema hivi, mtakatifu na azidi kuji, si ndio? Unajua kuna toba za aina mbili. Kuna ile toba ya kutubu, yani umeokoka sasa, Bwana Yesu niko tayari, si ndio? Lakini kuna hii toba ya utakaso. Toba ya utakaso kila mtu anatakiwa. Mimi nakumbuka wakati Bwana ameanza kunifundisha haya mambo, aliniambia hivi, toba isitoke kinywani mwako. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukamsikia mtu anakuzungumzia, ukasikia hasira, ukasikia uchungu kwenye moyo wako. Kwa sababu unajua nini, hatukuumbwa kusikia mabaya, hatukuumbwa tupatwe na mabaya. Kwa hiyo hata hali ya kujisikia vibaya ni maumbile. Lakini sasa nimemchukia ndugu yangu kwa sababu kanisema hivi. Na ndipo Bwana akanifundisha akaniambia, sikiliza Esther mwanangu, unaposikia mtu yoyote anakuumiza, Au mtu yoyote anakufanyia mabaya, usimtazame yeye, mtazame shetani ndani ya mtu. Kwa hiyo nikimtazama shetani nitamchukia shetani, si ndio? Na ni adui yangu, lazima nimchukie. Lakini sitamtazama mtu, kwa sababu huyo naye ni mtu kama mimi. Amekosea, inawezekana yeye amekosea kidogo kuliko mimi ninavyokosea. Ukigundua siri hiyo, roho ya msamaha itajaa ndani yako. Itajaa roho ya msamaha kabisa. Utamsamehe kila mtu. Utamsamehe kila mtu. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Ushuhuda huo nilisimuliwa tu na rafiki yangu. Anasema kuna sehemu moja Tanzania hapa hapa kulikuwa na baba mmoja na mke wake wachungaji, wana kanisa tu kubwa. Na hilo kanisa walikuwa na kiongozi wao ambaye ni mzee wa kanisa, kiongozi, yani wanayemwamini. Na walikuwa na mtoto mmoja tu. Na wale watu walikuwa na tatizo la kuzaa, la shida ya uzazi, yule mama alikuwa na hilo tatizo. Sasa siku moja wakawa wameenda kwenye huduma, wakatoka yeye na mama nyumbani, wakamwacha yule mtoto wao pamoja na msichana wa kazi. Lakini yule jirani yao, yule mama sasa, mzee wa kanisa, wanamwamini, wakamwambia sasa utakuwa unawaangalia watoto. Haya, nitakuwa nawaangalia. Sasa imefika sasa mtoto anataka kwenda shule siku hiyo. Akaamka asubuhi, yule mama alikuwa anapika mandazi. Akaenda, mama, nipe mandazi ninywe chai niende shule. Kumbe yule mama alishakuwa na roho ya chuki kwenye ile familia ndani ya miaka mingi. Zaidi ya miaka 8 ana chuki na ile familia, halafu hajui. Kumbe yule mtoto alishakuwa anamchukia kwa sababu kale katoto kalikuwa kanaimbisha vizuri kwenye praise. Mtoto alikuwa anaimba vizuri kwenye praise. Alikuwa akiimba kanisa, utukufu wa Mungu unashuka. Yule mama wa karibu anachukia, kwa nini wasiwe watoto wangu? Kwa nini awe yeye? Kwa hiyo yule mama akaingia ndani kwenda kufunga, akapaka sumu ya paka, ya panya, akaweka sumu ya panya. Yule mtoto kachukua kala, anakula haraka haraka, anamaliza kula, anaanza kujisikia vibaya. Mara mtoto yule akaanguka, kupiga kelele, kumchukua mtoto kumpeleka hospitali, akafa. Wazazi wake wamerudi, wakauliza mtoto wetu ana shida gani? Hospitali walipopima wakaona huyu mtoto ametumia sumu kali ya aina fulani. Mama mchungaji akalia, kilio kikaisha. Baada ya kilio kuisha, msiba kuisha, akamgeukia Mungu, akaanza kufunga na kuomba. Anamwambia Mungu, huyu mtoto kwanza hakuwa na tabia za utukutu. Kwa nini amekufa na sumu? Sumu kaitoa wapi? Amefunga wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya tatu akasikia sauti kwa mbali inamwambia hivi, muite mama fulani uje umuulize kwa nini mtoto amekufa. Ungekuwa wewe ungefanyeje? Yule mama akamwambia, mme wangu, mwanamke mwenye adabu anamheshimu mume wake, si ndio? Hawezi kufanya kitu bila kumheshimu mume wake. Baba mchungaji, Mungu ananiambia nimuite mama fulani. Mchungaji, we mama fulani unataka kuniharibia kanisa. Huyu mama fulani ambaye ni familia yetu, wewe unasema unataka kuniambia ndo kamuua. Mama fulani nyamaza. Mama watu akalia akalia akasema, Mungu sitanyamaza. Nataka nijue ukweli. Sitaki kujua ukweli ili nisisamehe, ila nataka kujua ukweli ni kwa nini amefanya hivyo. Nafikiri lilikuwa somo. Yule mama akaomba wiki ya kwanza, akamwambia, nilikwambia umwambie mama fulani, umuulize. Akamwambia Mungu, mtumishi wako mchungaji hataki, mimi siwezi kulazimisha. Akamwambia, nimekutuma nenda kamwambie. Baba mchungaji, Mungu ananiambia tumuite mama fulani. Baba, unajua mimi nafunga na kuomba, Mungu ameniambia hii mke wangu, ngoja nilifikirie. Yule mama akarudi tena kwenye maombi, akamwambia Mungu, mimi sijui. Mungu akamwambia nenda kamwambie mmeo. Akaenda akamfuata, baba mchungaji, Mungu ananiambia hivi. Akasema hii mama fulani kweli hili sasa limekuwa serious, hebu ngoja. Wakaenda kumuita mama fulani. Akaja nyumbani, mama fulani, mimi nilikuwa kwenye maombi, mbona Mungu ananiambia nikuulize wewe, unajua sababu ya mtoto wetu kufa? Mama mchungaji, unanishika uchawi. Hey, akaanza na kunena kwa lugha. Ah, baba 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 baba, Mungu nisaidie, wananisingizia. Ah, baba, na machozi ya kutosha. Mama mchungaji akageukia upande akapiga kelele akamwambia Mungu, sijawahi, hujawahi kunidanganya wewe, hujawahi kuwa muongo. Kuna ukweli wowote? Hebu jidhihirishe leo, nataka nikuone. Baba mchungaji akambonyeza, si nilikwambia, nilikwambia. Unaona sasa tunaharibu kanisa. Wachungaji wanaogopa kuharibu kanisa, mimi najua, si mama mchungaji mimi. Na wazee waogope, hawatakagi kanisa kuguswa. Yaani mchungaji hataki aguswe muumini wake, huo ndio ukweli. Akasema, mama, nilikwambia mama mchungaji, nilikwambia hayo. Mama anaomboleza. Akanyanyuka akageuka akasema, sawa, nashukuru, yaishie hapa mama fulani. Mama anataka kuinuka, hawezi kuinuka. Akijaribu kuinuka ananena kwa lugha, hawezi kuinuka. Kapigwa pale pale. Na ndipo yule mama akapiga magoti akasema, ni mimi niliyemuua mtoto wenu. Akauliza, kwa nini ulimuua? Baba mchungaji sasa akawa mpole. Kwa nini ulimuua mtoto wetu? Baba, kusema ukweli nilikuwa namchukia huyu mtoto toka mwaka fulani alivyoanza kuimba tu kanisani. Umeona? Na hii kanisani ipo sana, si ndio watu wa Mungu? Ndio maana nimesema dhambi za ndani ni mimi na Mungu, ambayo wewe huhusiki kabisa na huwezi kujua. Mimi na nani? Sasa hizi ndo zinatutesa kanisa. Leo kama hizi hatujaziondoa, hatuwezi kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sasa tuingie kwenye maombi. Lengo la kongamano hili ni maombi. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukaja ukanipa ratiba, tuanze na maombi gani leo? Tujiandae kwa ajili ya maombi. Ikumbuke kwamba tunayeenda kumuomba ni Mungu mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania pamoja na mji wetu wa Mwanza. Lakini ukweli ni kwamba maombi ni siri. Kama ingekuwa sio siri, kila mmoja angeomba na angepata majibu. Ni kwa nini watu wengi hatupati majibu? Na mara nyingine mtu wa Mungu unapoingia kwenye kuomba ndo unakutana na kipigo kitakatifu. Kuna mtu mwingine ametoka kwenye maombi, eti umetoka kufunga na kuomba, baada ya hapo unakuwa na vidonda vya tumbo. Jamani, kweli? Haleluya. Kwa nini uwe na vidonda vya tumbo umetoka kuomba? Eti ujala. Kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake kuna kanuni ipo ilikosewa kidogo, shetani akapata mlango wa kukupiga. Wakati mwingine huko kwenye maombi kama haya unashangaa hata amani ndani haipo. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia, yani mimi nikiombaga nikiingiaga kwenye maombi ya kuombea sijui taifa, mume wangu ndo ndani anacharuka. Sasa unajiuliza anacharukaje? Mtu mwingine, yani nilivyozama tu mimi kwa Mungu, nilipokuwa muombaji mtumishi wa Mungu, ndio mwanzo wa ndoa yangu kuharibika. We, wakati unapoingia kwenye maombi kule ndio kwenda kujiunganisha na nguvu ya Mungu. Sasa kutoka kule unakutana na kipigo, si ndio? Maana yake upo mlango, kuna kanuni za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hapa tunaingia kuombea nchi, tunaingia kuombea nchi, lakini hatuwezi kuombea nchi kwanza sisi hatujafunguliwa. Kwa mfano, hivyo unaingia kuombea amani, we mwenyewe kwenye amani huna. Huna amani kwanza kwenye ndoa yako. Huna amani kwenye uchumi wako. Huna amani kwenye huduma yako, alafu unaombea nchi. Huo uchungu unaenda wapi?
Uchungu huo unaenda wapi? Lazima kwanza utoe kilicho ndani yako na ndipo uingize kitu kipya kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye toba. Nimesema kila mmoja aingie kwenye toba binafsi. Wewe ndio unayejijua na Mungu wako. Hakuna atakayekuja kukuchungulia jamani. Kwenye dhambi hakunaka unabii. Hakuna unabii. Eti unakuja kunitabiria mimi nina dhambi. Wewe za kwako hukuziona. Unakuja kunitabiria. Eleza dalili za dhambi nilizonazo ili nibadilike, niache kuzifanya. Si ndio? Sasa unapokuja kuniambia tu wewe wa shetani, kwa dalili zipi ambazo zinanitambulisha mimi ni wa shetani? Au dalili zipi zinazokutambulisha wewe ni wa Mungu? Zipi? Zipi zinazokutambulisha kama wewe ni wa Mungu? Biblia inasema sisi sote tumepotoka, ila tunajitahidi kwa neema ya Mungu kufanywa watakatifu. Hakuna aliye mtakatifu, la hata mmoja. Sisi sote, kwanza mazingira tunayoishi ni mazingira ya dhambi. Kwa hiyo kila kukicha asubuhi tunapambana kutafuta utakatifu kila siku, na ndio maana tunaomba toba kila siku. Tunajitakasa kila wakati. Damu ya Yesu Kristo pale msalabani ilimwagika kwa ajili ya kutufanya sisi sote tuwe watakatifu kwa kanuni ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba tusimame watu wa Mungu. Ninaomba tusimame watakatifu wa Mungu. Mimi ninaamini kabisa hili ni kusanyiko takatifu la Mungu, kwa sababu Mungu akishuka hapa sisi sote atatutoa, tutaenda mbinguni. Kwa sababu kwanza tumejua kama nilikuwa na uchungu, uchungu kuanzia sasa uishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba praise watuimbie wimbo mmoja wa kuabudu utupeleke kwenye toba. Toba binafsi. Nitakuongoza kwa ufupi na kisha utaendelea mwenyewe. Maisha yako unayajua mwenyewe, sio mimi. Una uchungu kwenye moyo? Una huzuni gani kwenye moyo? Shetani amekukamatia wapi? Unajua. Lakini leo unaweza ukatoka kabisa. Ni wewe mwenyewe, chaguo lako kutoka au kuendelea kubaki na shetani. Ni wewe mwenyewe. Haijalishi ya kwamba tuko kanisani. Sisi sote sio watakatifu. Na ndio maana kila wakati tunamtafuta Mungu aliye mtakatifu sana, aweze kutusafisha na kuondoa hukumu zote ambazo shetani ametuhukumu kwa siri wakati mwingine, na akatufanya wakati mwingine kujihesabia haki. Unajua, ngoja nikwambie, nikikosea mtu kama mimi mfano, ni ngumu kutangaza mimi nina dhambi. Inawezekana kwa sababu nina cheo fulani, lakini Mungu ambaye ndiyo cheo alinipa, naweza kumwendea tu nikamwambia, Baba, naomba unisamehe. Haleluya. Karibu watu wa Mungu tuabudu.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 unapozuru wengine, oh, usinipite, usinipite. Yesu, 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 oh Yesu, Baba, una ingine, oh, unisikie Nisamehe, unisamehe Baba, nisamehe wewe. Yesu, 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 Yesu wangu Bwana, sikie leo, unapozuru wengine. Oh Yesu wangu wewe, oh Yesu, Yesu, Baba, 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 Baba. Woo! Yesu, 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 Yesu wangu. Jioni ya leo Baba unisikie, nisikie kilio changu unapozuru wengine Baba.
Haleluya. Ngoja nikwambie siri moja. Mungu wetu ameketi kwenye utulivu sana. Mtu wa Mungu, kwenye huu utulivu, wote mnaonitazama na kunisikia, tunaingia kwenye eneo la toba binafsi. Utakatifu ni wa mtu binafsi. Yesu Kristo ni wa binafsi. Siwezi kusema nina Yesu wa wote, nina Yesu wa peke yangu, ambaye yeye ndo anayechunguza mafumbo ya moyo wangu na kunijua vyema, sio mtu. Sasa nifuatishe maneno haya, mtu wa Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe sawasawa na wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu yote. Ufute dhambi zangu zote. Ufute madhaifu yangu yote, ambayo mara nyingi sana shetani anatumia huu udhaifu kunishtaki, kunikamata. Leo ninaomba rehema zako. Naomba damu yako ya thamani unioshe, unisafishe, uniondoe kwenye hukumu zote kwa jina la Yesu. Na hili ndilo jina pekee tumepewa wanadamu kuokolewa kwalo. Natangaza kuita neema ya Kristo siku ya leo kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba toba sasa, sawa sawa na kile unachojua shetani ametumia hiyo nafasi kukukamata. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninajinyenyekesha chini ya mbawa zako, ninakiri wewe ni Mungu pekee, mtenda miujiza. Ninaomba unisamehe e Bwana, nisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako. Samehe mawazo yangu yote ambayo hasa yamekuwa sababu ya shetani kumpa nafasi. Ninaomba unisamehe e Mfalme, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Siku ya leo ninatubia dhambi za ndani kabisa, ambalo e Bwana neno lako linasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndiko kunatoka chemichemi ya uzima. Inawezekana moyo wangu umenajisiwa e Bwana, kwa yale ninayoyasikia, kwa yale ninayoyaona, na kwa yale ninayoyanena, na kwa yale ninayoyawaza. Rehema zako Jehova ninazihitaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninanyenyekea chini ya mbawa zako nikiita neema yako ya kuniwezesha. Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi niwezeshe, ili e Bwana nitakaposimama kwenye kiti chako nikiita Baba, Baba uitike katika jina la Yesu. Asante kwa sababu neema yako yatosha. Neema yako e Bwana robo sika katika jina la Yesu. Leo ni makarete ropo shandalabasika katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kumwambia Mungu atusamehe. Tubu hata kwa ajili ya familia yako. Tubu kwa ajili ya ndoa yako, inawezekana shetani amepitia huko. Tubu hata kwa ajili ya huduma yako. Inawezekana kupitia kipawa chako hicho hicho shetani amekukamata. Inawezekana kupitia kipawa chako ukataka sifa na Mungu akakaa pembeni. Hebu mwambie Bwana atusamehe siku ya leo. Mwambie tu Bwana, naomba kurehemiwa na wewe. Mwambie Bwana, nahitaji msamaha kutoka kwako. Wewe ndio ulipewa mamlaka ya kuisamehe dunia. Ninaomba unisamehe mfalme. Naomba leo damu yako inene mema kwa ajili yangu. Tubia hata tabia ulizonazo. Watu wakitaka kumsoma Kristo wanatakiwa wamsome mtumishi wa Mungu na Mkristo. Maana Biblia inasema ninyi ni barua. Hamjui ya kwamba ninyi ni barua iliyokatibiwa ili isomwe na watu. Kuna uwezekano katika mienendo watu wameshindwa kumsoma Kristo ndani yako. Badala yake wanaisoma dunia inavyoenenda. Badala yake wamesoma matendo ya dhambi. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Siku ya leo nataka kukaa kwenye nafasi yangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Jehova Shama. Sante Jehova Nisi, kwa sababu umetusamehe. Ninaamini mfalme, siku ya leo tukikuita tutaitika kwa jina la Yesu Kristo. Tazama Yesu Kristo, machozi yetu kwa ajili yetu. Tunahitaji rehema zako. Tunataka kusimama kwa ajili yako. Umesema unatafuta mtu mmoja tu miongoni mwetu. Ni mimi Yesu Kristo, niko hapa. Nahitaji kutumwa na wewe tena kwa upya. Nahitaji kuwa chombo chako. Siwezi kuwa mtakatifu. Siwezi kukubeba wewe ikiwa ipo chembe chembe ya shetani ndani yangu. Huruma zako Jehova. Tusamehe Yesu Kristo. Sante Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo. Robo shandala basika rabasaka. Riba shandala basaka rabasaka. Oh ribasaka makarabaseke. Rida basobore berapa. Baba, rehema zako siku ya leo. Watu wa Mungu, kila nikijaribu kutoka nazuiliwa kabisa. Nazuiliwa kutoka kwenye toba. Oh, Yesu tusamehe. Inawezekana tumekuzoea. Tusamehe Kristo. Samehe Baba. Oribasaka rabashaka. Kuna mtu mmoja, hebu nisikilize kwa umakini. Kuna mtu mmoja uligombana na jirani yako miaka 8 iliyopita. Tena ni mwanaume. Najua unanisikia. Mwambie Mungu akusamehe. Hiyo imekuwa sababu ya kuzuia kitu kilicho ndani yako. Oh, ribasaka rabashanda rabasika. Hebu tangaza kumsamehe huyo mtu. Tangaza kumsamehe huyo uliyembeba. Tangaza kusamehe watoto wako. Kuna mama mmoja ana maumivu na mtoto wake wa kiume. Tangaza Yesu akusamehe na wewe utamsamehe mwanao. Rehema za Bwana ni nyingi mno. Uwepo wa Bwana kwa ajili ya rehema upo mahali hapa. Anataka tufanye kuwa wa kipekee. Anataka tufanye kwa ajili yake. Mahali hapa anataka tulibebe jina lake. Anania akaagizwa, akamwambia nenda kaonane na Paulo. Ni kweli ni mbaya, lakini huyo atalibeba jina langu. Wapo watu wa Mungu mahali hapa ambao wanatakiwa kulibeba jina la Yesu na walipeleke pale wanapokaa. Huo uwepo na uona mahali hapa. Mtu wa Mungu, jipambanue tu kibinafsi. Hakuna atakaye kunong'oneza, ni wewe mwenyewe. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Bwana anataka tufanye kwa lungu lake la vita, ili neno tukitamka tu liangushe ngome. Hatuwezi kuangusha ufalme wa shetani ikiwa ufalme wa Mungu haujaja sawa sawa ndani yetu. Tunatakiwa ufalme wa Mungu uje ndani yetu, na ufalme wa Mungu hauwezi kuja bila utakaso. Oh, oribasakarabaso. Mtu wa Mungu, hebu zama zama kwenye dimbwi la utakaso. Zama zama zama. Nakwambia mimi kesho tukiomba ngome zitaanguka mara moja. Tukisema anguka, ngome zitaanguka. Ni lazima tuzame kwenye toba, ni lazima tujitakase, ni lazima. Oribashandalabasika. Baba, Baba, hatuwezi kutulia kabisa. Kwa Mungu wewe ni kasereta. Nasikia sauti inaniambia wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Oh. Tunamhitaji Baba peke yake tu. Nakwambia tukifanya vizuri kwenye toba hakuna atakayetuzuia, nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, inuka tuendelee na kanuni nyingine. Tulikuwa kwenye toba binafsi ili tupate kibali mbele za uso wa Mungu. Unaweza tukaendelea kupiga magoti kama umepiga magoti, lakini weka masikio yako nisikilize kanuni inayofuata. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ukianzia mstari wa 11. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Unajua dunia ya sasa hivi ni siku ya uovu. Usipovaa silaha za Bwana ambao ni utakatifu, hauwezi kuona na huwezi kuona majibu yenye nguvu. Huwezi kuangusha ufalme wa shetani, kwa sababu wenyewe naishi kwa kikanuni, na sisi tutafuata kanuni. Lazima tuangushe ndani ya siku hizi 4. Lazima tuvae silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nifuatishe maneno, sema Bwana Yesu, nakuja kwako. Mtumishi wako Yeremia ulimwambia, naweka neno langu kwenye kinywa chako ili ukafanye kile nilichokuagiza. Na sisi wakati huu Mungu tuna agizo moja tu la kuirudisha Tanzania kwa Bwana, la kuirudisha Mwanza kwa Bwana, kurudisha familia zetu kwa Bwana, na haki yako Bwana ikasimame. Nami ninakusihi leo, weka neno lako kwenye kinywa changu. Lakini neno lako linasema tuvae silaha zote. Leo navaa haki. Shetani akinishtaki hatashinda, kwa sababu nimetubu na haki ninaivaa. Napokea ngao ya imani. Nina imani. Mimi ni shujaa. Mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu napokea kweli. Mimi ni mkweli. Uongo shetani amekwisha kuushindwa kwa damu ya Yesu, maana nimeoshwa, nimetakaswa kwa damu yake Kristo. Leo napokea utayari Kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, shetani nakutangazia nimeokoka, hautanishtaki. Ndiyo maana leo akili yangu imetambua nimeokoka, hivyo hakuna leo cha kunizuia kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana, watumishi wako unawafanya kuwa miale ya moto. Leo mimi ni miale ya moto kwa upande wa shetani na watumishi wake wote, wenye mwili na wasio na mwili, kwa jina la Yesu. Na popote nitakapokanyaga, nateketeza falme za kuzimu, nateketeza kamba za shetani kwa jina la Yesu. Lakini Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wakeshao wanakesha bure. Na mimi sitaki kukesha bure. Ninaita ulinzi kwa damu ya Yesu, kuanzia kwangu, kwa familia yangu na yeyote anayenihusu, kwa ndoa yangu, kwa huduma yangu, kwa watoto wangu wa kiroho na wa kimwili, kwenye ndoa yangu, kwa mume au mke, kwa jina la Yesu. Jamii inayonizunguka, naita ulinzi wako. E Bwana, linda kwa jina la Yesu. Mimi sasa ninasimama kama jemedali, kama askari wako, kwa jina la Yesu. Ninapokea lungu mkononi mwangu, lolote nitakalopiga litapigwa kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninasimama, nanyanyua familia yangu na uzao wangu. Chochote ambacho shetani alikiweka kwenye familia yangu ili kuniharibu hapa chini ya jua, kwa jina la Yesu. Haya, anza sasa kuomba. Tunaombea familia. Kwa wachungaji, ombeeni familia za kanisa, za makanisa yenu. Najua mna waumini, na hao waumini wana watoto, wana ndoa zao. Ombea familia ya kanisani na familia ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama mbele za uso wako. Tunaombea familia, ombea familia, ombea familia ya Mwanza, ombea familia ya Watanzania wote wote, au Afrika nzima. Mwambie Bwana, Bwana, ninanyanyua familia yangu. Hebu mwambie Bwana ni mambo gani hutaki kwenye familia yako, kwenye familia ya watu wanaokuzunguka, kwa Watanzania, watoto wadogo, kwa vijana. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu. Usiache kusema jina la Yesu ndilo lenye nguvu, ndilo linalokwenda pande zote nne, linaondoa vipingamizi, linaangusha ngome kwa jina la Yesu. Hebu pambana, pambana mtu wa Mungu, una kibali, una kibali. Mwambie Bwana katika jina la Yesu. Kila makasi kukorobosha rabashanda rabasi. Kwa wachungaji, kataa kabisa tabia ya dhambi kwenye kanisa lako, tabia inayoenenda sasa hivi, tabia za Usodoma na Gomora. Hebu tuwatoe watoto wetu waliokamatwa na ambao hawajakamatwa, shetani au anyamaze kimya kabisa. Tumwekee mipaka. Hali ya Usodoma na Gomora ni machukizo makubwa yanayoendelea. Inawezekana hayajakugusa wewe, lakini wapo yaliyowagusa. Mwambie Bwana aingilie kati juu ya swala hili kwenye familia zetu zote kwa jina la Yesu.
Tuite nguvu ya mabadiliko, tumwambie Bwana alete mabadiliko ndani ya jamii zetu, kwa watoto wetu, alete mabadiliko, alete mabadiliko. Kuna vijana wengine wametekwa tu na roho ya ukahaba. Hebu mwambie Bwana alete mabadiliko. Kuna wengine wamekamatwa na madawa ya kulevya au walevi wa mivinyo. Mwambie Bwana alete mabadiliko. Hiyo ni nguvu ya shetani iliyopandwa. Hebu mwambie Bwana aondoe sasa kwenye nyumba zetu, kwa kuwa neno la Bwana linasema, Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa hatuwezi sisi tunaenda mbinguni, watoto wetu wanaangamia, Watanzania wenzetu wanaangamia kwenye hilo eneo la watoto wetu. Hebu kataa. Hebu nenda kawabebe vijana wote wa Tanzania na walioko mkoa wa Mwanza, wabebe wote. Unajua kupitia wewe kuna watu wanaponywa. Mungu anasikia, yeye ndo anatuma hii nguvu kwenda kuwatoa walipokamatwa. Ombea watoto wote, vijana wote. Tuma mkono wa Bwana ukawatoe. Tena kwa mtu unayenisikia una tatizo kama hilo, hebu dumu kuwaombea wengine. Acha kabisa hata kumtaja mtoto wako, waombee watoto wa wengine. Utaona mkono wa Mungu unashuka, kwa sababu utakuwa umetimiza sheria ya upendo. Shaka. Baba, katika jina la Yesu, robo shandarabasika, ninatuma malaika pande nne zote za Tanzania kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Nami Bwana ninakwenda kuikamata hiyo roho ya Usodoma na Gomora, roho ya uasi ambayo iko juu ya anga na mapepo yake yote. Imeandikwa ya kwamba mtu mwenye nguvu alindavyo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata, atamteka, atatwaa mateka kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo imeandikwa katika neno la Bwana kwenye Zaburi 149 ya kwamba mnikamatie wafalme na wakuu, mnifungie kwa minyororo ya shaba na chuma. Naam Bwana, ninapeleka mkono wa Bwana na kamata hiyo roho ya kuzimu inayotawala kwenye anga la Tanzania pamoja na Mwanza na mikoa yote ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye chanzo chake, kwenye chimbuko lake, ninawakamata na wafunga na ninawatangazia sheria iliyoandikwa ya kwamba tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Hivyo kwa jina la Yesu nakamata hilo pepo ambalo linawavaa watoto wetu, linawavaa vijana wetu kwa jina la Yesu. Roho linaloondoa thamani ya mwanamke au mwanamume ninalikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nami ninawashusha wote kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza siku ya leo uhuru wa Watanzania, uhuru wa watu wa Mwanza, uhuru wa vijana wetu wa kiume au wa kike katika jina la Yesu. Robo shandarabasika. Haleluya. Hebu nifuatishe, twende pamoja sasa. Twende pamoja. Hapa bado tunahangaikia uzao na familia zetu. Nifuatishe maneno, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Imeandikwa, mnikamatie Mbweha wote wanaoharibu mizabibu yetu. Na mimi Bwana nakuja mbele zako, ninajua wapo mbweha wa tabia mbaya kwa watoto wetu wa kiume na wa kike. Roho ya Usodoma na Gomora, huyo ni mbweha. Roho ya ukahaba, huyo ni mbweha. Roho ya uasi, huyo ni mbweha. Hivyo kwa jina la Yesu imeandikwa, mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata, atamfunga na atachukua mali zote alizokuwa akizimiliki.
Mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata, atamfunga na atachukua mali zote alizokuwa akizimiliki.
Na mimi leo hizi roho najua zimetoka kuzimu, zimetoka kuzimu, ni watumishi wa kuzimu.
Na mimi leo hizi roho najua zimetoka kuzimu, zimetoka kuzimu, ni watumishi wa kuzimu.
Na mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Na mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Yesu Kristo yuko ndani yangu, hivyo niko juu ya falme zote na mamlaka zote za kuzimu au za shetani au anga au maji mengi au nchi, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo yuko ndani yangu, hivyo niko juu ya falme zote ya mamlaka zote za kuzimu au za shetani au anga au maji mengi au nchi, kwa jina la Yesu.
Leo ninazikamata hizo roho kwa jina la Yesu ambazo kwa sasa zinatesa dunia na kusababisha tabia mbaya kwa watu wa Mungu.
Leo ninazikamata hizo roho kwa jina la Yesu ambazo kwa sasa zinatesa dunia na kusababisha tabia mbaya kwa watu wa Mungu.
Ninazifunga kwa minyororo ya shaba na chuma, na watangazia sheria iliyoandikwa kwa jina la Yesu.
Ninazifunga kwa minyororo ya shaba na chuma, na watangazia sheria iliyoandikwa kwa jina la Yesu.
Hii Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa.
Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa.
Hivyo leo maonevu ya aina yoyote kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Hivyo leo maonevu ya aina yoyote kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Kila nafsi iliyokamatwa aliyeko Tanzania au mkoa wowote wa nchi ya Tanzania, kwa jina la Yesu, leo ninatangaza nguvu ya kuwakomboa na wakomboa wote watoke kwenye sheria za shetani, na kuanzia leo ninafuta sheria zote walizokuwa wakizitumikia, nafuta kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu.
Kila nafsi iliyokamatwa iliyoko Tanzania au mkoa wowote kwa jina la Yesu, leo ninatangaza nguvu ya kuwakomboa, ninawakomboa wote watoke kwenye sheria za shetani. Na kuanzia leo ninafuta sheria zote walizokuwa wakizitumikia, ninafuta kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu.
Hebu futa sasa sheria, futa sheria, futa sheria kwenye mioyo, sheria ya dhambi iondoe kwa jina la Yesu.
Ninafuta sheria zote, ninafuta sheria zote zinazowatumikisha, sheria ya dhambi inayotumikisha Watanzania, sheria ya dhambi inayotumikisha watoto wetu, sheria ya dhambi inayolitumikisha kanisa, sheria ya dhambi inayowatumikisha Watanzania, sheria ya dhambi inayowatumikisha watu wa Mwanza, sheria ya dhambi inayowatumikisha watu wa Shinyanga, inayowatumikisha watu wa Kilimanjaro, inayowatumikisha watu wa Tabora, inayowatumikisha watu wa Simiyu, inayowatumikisha mkoa wa Mwanza, inayowatumikisha Arusha, inayowatumikisha Ruvuma, inayowatumikisha Mtwara, inayowatumikisha Lindi, inayotumikisha mikoa yote. Oh, sheria hiyo na ivunjike sasa, na ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa kwa neno la Bwana, na ivunjike sasa kwa neno la Kristo, na ivunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sheria ya dhambi, kila sheria ya dhambi inayoleta ukahaba, kila sheria ya dhambi inayoleta ushoga, kila sheria ya dhambi inayoleta usagaji, na ivunjike sasa, na ivunjike sasa, na ivunjike sasa, na ivunjike sasa. Hiyo sheria ya dhambi inayoleta rushwa, hiyo sheria ya dhambi inayoleta uonevu, hiyo sheria ya dhambi inayoleta mauaji, na ivunjike sasa, na ivunjike sasa, na ivunjike sasa, na ivunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa neno la Kristo. Oh, kwa neno la Bwana, sheria hiyo na ivunjike.
Hebu nifuatishe maneno haya. Unajua Hapa karibuni nilikuwa nasikia kwenye taarifa za habari kwamba kuna makampuni mengi yako Tanzania kwa ajili ya kuwapa watu vyakula. Unaweza ukaingia kwenye mgahawa fulani ukala chakula, alafu kutoka hapo umepandikiziwa mbegu za homoni za kike kama ni mwanaume. Kuna uwezekano wengine walipokea hiyo nguvu kupitia vyakula. Lakini leo neno la Mungu linasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hivyo huyo nyoka na nge aliyesimama kwa watu wetu kupitia vyakula au kutokana na mazingira, tunaiita damu ya Yesu ikapite kwa kila mwanaume au kwa kila mwanamke ambaye alibadilishiwa jinsia yake akapokea homoni za kike na wakati ni mwanaume, labda akapokea homoni za kiume na wakati ni mwanamke.
Yes. Yes.
Hebu leo tuitume damu ya Yesu. Yesu anatusikia, anatusikia kwa kuwa anatafuta mtu mmoja miongoni mwetu. Ngoja nikwambie, hapo ulipojiamini ya kwamba unaposema, kwa sababu wewe ni Mtanzania na umesimama kwa ajili ya Watanzania wengi wanaopata shida leo na Mungu anakosa utukufu, wanamkufuru Mungu kwa kuondoka kwenye maumbile sahihi na kujiingiza kwenye kitu kingine. Hebu mwambie Mungu, tunatuma neno la Mungu leo, tunakwenda kuondoa kila sumu. Tunaituma damu ya Yesu kwa mtu mmoja mmoja aliyezaliwa leo na wengine ambao hatuwajui sisi. Hebu twende sasa tumwambie Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo, ninakwenda katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo. Ninakwenda katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho.
Nilivyosimama hapa, Mtanzania yoyote katika ulimwengu wa roho yuko hapa, wale walioathirika na shida hiyo, napeleka damu ya Yesu kwenye miili yao, kwenye jinsia zao, kwa jina la Yesu.
Nilivyosimama hapa, Mtanzania yeyote katika ulimwengu wa roho yuko hapa, wale walioathirika na shida hiyo, napeleka damu ya Yesu kwenye miili yao, kwenye jinsia zao, kwa jina la Yesu.
Leo damu ya Yesu ni moto, ukateketeze hizo homoni za kike kwa mwanaume, hizo homoni za kiume kwa mwanamke.
Leo damu ya Yesu moto, ukateketeze hizo homoni za kike kwa mwanaume, hizo homoni za kiume kwa mwanamke, hiyo tamaa ya Sodoma na Gomora naivunja kwa damu ya Yesu, naivunja kwa damu ya Yesu.
Hiyo tamaa ya Sodoma na Gomora naivunja kwa damu ya Yesu, naivunja kwa damu ya Yesu. Mtanzania yoyote popote atakapokuwa, hii damu inamhusu, au anaamini au haamini.
Tanzania yote popote atakapokuwa, hii damu inamhusu, au anaamini au haamini.
Naituma leo kwa jina la Yesu.
Ninaituma leo kwa jina la Yesu.
Hebu endelea kutuma damu ya Yesu.
Ninaituma damu ya Yesu. Ninaituma damu.
Hebu itume damu ya Yesu, itume damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu kwa mtu yoyote popote alipo. Leo hii ni nguvu maalumu. Naliona tetemeko linapita Tanzania nzima na kufisha kabisa hiyo nguvu. Wao wanatumia sayansi, sisi tunatumia damu ya Yesu ambayo yeye yenyewe inaingia kwenye mwili wa kila mtu, inasafisha roho na mwili na nafsi na dhamiri na vyote. Hebu itume. Naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ili kila mmoja ambaye anakanyaga ardhi imfikie. Anga, anga, peleka hizi habari. Hewa peleka, peleka, peleka. Kafishe hii roho. Hao wadudu kawaue. Oh, rabasika. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko nguvu zote. Damu ya Yesu ina uwezo kuliko uwezo wote. Damu ya Yesu ina uweza. Hiyo ndo tunaituma leo kutoka mahali hapa Mwanza, tunaituma kwa jina la Yesu. Hebu mwambie sisi Tanzania hatutaki. Mwambie Mungu hatutaki sisi Tanzania. Tanzania hatutaki hizi habari, hatutaki kabisa.
Hebu tutangaze roho ya kumcha Bwana. Tutangaze Tanzania mtawala ni Yesu Kristo. Hizi falme za kuzimu hazitasimama kabisa. Familia zetu zimeponywa. Watoto wetu wameponywa. Waume zetu wameponywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshukuru Bwana Yesu na weka mpaka. Omba ulinzi, haya maombi ya leo yakaendelee kutenda kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao Bwana ulikuwa pamoja nasi kwenye maombi. Ninaamini mahali hapa wapo malaika wengi wanaotulinda, wanaozunguka kwenda kutekeleza haya tunayoyaomba. Asante kwa sababu ufalme wako unajidhihirisha sasa. Ninaita ulinzi wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza haya maombi hayatanyamaza, yataendelea kutenda kazi, kwa maana viumbe vyote vimesikia, anga limesikia, na kila nafsi iliyo hai imesikia. Viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana vimesikia, nchi imesikia. Na wewe nchi ya Tanzania, ninakuapisha, tunza haya maneno yakatende kazi kila wakati kwa jina la Yesu Kristo. Haya maneno yakaishi ya kwamba Tanzania hatutaki ushoga wala usagaji, hatutaki machukizo kwenye nchi yetu kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetenda. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, naona muda wangu umeniacha. Muda wangu umeniacha. Kwa mujibu wa